Ankali bwana. Vitu vyangu. Sasa anko. Saa 11 alfajiri. Ile mara pana geuka. Simu yako inaita. Sasa anko, mimi najiuliza nini kinachokusumbua mpaka ni kumtafuta huu muda wa alfajiri saa 12 mimi nalala?
Anko bwana, mi katika ndoa yangu kuna changamoto. Mi nahisi yule mwanaume kanichoka.
Yaani unamaanisha kwamba mwanaume wako amekuchoka? Kwa kakupiga, hakutunzi. Hebu niweke saa kidogo hapo.
Juzi nimeshika simu yake nikakuta amemsave mwanamke tofauti na mimi, my wife. Sikutaka hata kumuuliza. Nikafikiria angekuwepo mamangu ningeenda kumuuliza labda nifanyaje, lakini nikakumbuka kuwa mjomba naye ni mama na mjomba wangu upo, ndio maana sijataka kumshirikisha jambo hili mtu yoyote. Nimekuja kwako mjomba, naomba nisaidie.
Umeshika simu ya James mume wako wewe, umekuta kasave na namba nyingine my wife. Sasa kama kuna my wife na wewe ni nani?
Ndio maana mimi nikashindwa kuelewa.
Hivi huyu James anajiona nani? Kwamba huyu James anajiona Diamond au yeye amekuwa mdogo wake Zuchu? Sasa sikia yangu nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa baba sinaga mbili kwenye tatu. Yaani hii namba tasa, haigawiki wala haigawanyiki. Iko hivi mjomba. Toka hapa uende kachukue mazaga. Yaani namaanisha hivi, kachukue nguo zako urudi hapa. Tena yenyewe ikiwezekana ushuke paka vijiko uje hapa. Maana huyu James, kwani huyu James huyu chizi kumbe? Yaani ndio maana nikasema mbona ankali? Mbona hana nyama? Yaani steki zimepungua pungua. Kwa hiyo kumbe unapitia magumu. Sasa toa mguu wako hapa. Kachukue nguo kule. Urudi hapa kwa ankali wako. Sija kuchoka. Ha? Hakuna mzazi anayemchoka mwanae. Wagogo wanasema nembo sivuni kagarubali. Yaani mimi sijakuchoka. Hata nimekusomesha kwa shida mjomba wako mimi mkulima eh. Mimi nimehangaika mpaka umefika university, mpaka chuo umefika. Sasa inawezekana vipi mimi aje nitesee mtoto? Kwa kweli anko, mimi sasa siwezi kufumbia macho. Sifumbi macho hata kidogo. Hivi mjomba, hapa si nyumbani kwenu hapa? Si kwenu hapa hivi. Mjengo mkubwa huu. Hapa si kwenu. Hasa iko hivi. Kachukue mabegi yako. Yaani maanisha nguo zako. Kila kitu urudi hapa kwa ankali wako. Mimi sijakuchoka kwa sababu siwezi kuvumilia mimi ankali nione kwamba anko unapitia magumu, unapitia shida. Marehemu dangu kafa kaniachia wewe. Eh? Nimekutunza kwa shida. Primary, secondary hadi chuo. Umenona namna hiyo mpaka umekongoloka. Ulikuwa unasekeseke mjomba nani?
Sasa mjomba, unavyosema nikabebe hadi vijiko, yule mwanaume ataona kama mimi nina tamaa na mali zake. Mi yani hapa ninachofanya naenda kubeba begi langu tu.
Nzuri nzuri nzuri. Hiyo safi. Hiyo nimeipenda. Sasa lakini hivi kwa hiyo hapo tuache. Lakini kitu kimoja. Ubebe nile shuka lile la kipindi kile sijui ulikuwa nini sijui mkajabi sijui unakumbuka ile shuka lile. Eh, lile kunja, yani kunja beba. Yani wewe yani hakisha unamwachia mashuka yake ya zamani yale. Mambo mengine imekaa hivi. Si unakumbuka eh? Ehe, mimi haiwezekani jamaa mimi ukose nuru. Yaani wewe nuru, alafu tena ukose nuru. Why? Ah, mjomba mimi kwa kweli hapana. Hii mimi sifumbi macho na akijichanganya kwamba si ndio akupiga ngumi nipo nyuma yako. Yaani nitampiga zile za nani za dula mbabe zile. Si unaelewa mjomba? Haya, safari.
Samani mjomba, kwani uko sawa?
Ah.
Anko na wewe hivyo vitu uachi tu.
So unajua ni stress hiyo ya kuacha mashangazi yako.
Wewe tu unaacha mara moja moja.
Nitapunguza mjomba.
So upunguze, acha anko. Mbona kipindi kile mama sijui mimi kipindi kile unanihadisia. Kipindi unalea mimi, mbona ulikuwa unywi hivi vitu? Oh, naacha basi.
Eti eh? Sasa mjomba, mimi ni ushauri wako nitafanyia kazi, lakini natakiwa ufanye haraka uende kabla bwana wako hajarudi. Sawa? Eh, lakini niko nyuma yako. Akoteza niko nyuma yako. Sawa mjomba? Eh.
Ah, mjomba.
Wangu bwana eh. Chuku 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 chuku. Ah, katoto eh, wala sasa hivi lakini umekuwa mjomba.
Siri ya ndoa, kwenye ndoa kuna siri nyingi, Kuna maumivu ndani yake, kuna vitimbuile indondoa, na unaweza ukawa na mkewe, unampakia mkologo, mwenzako anampakia mkongo. Indondoa.
Mbona na begi unaenda wapi sasa hivi?
Naondoka.
Fi, makubwa eh. Yaani umebeba na begi unaondoka. Kuna shida gani ambayo inakufanya uondoke sasa hivi?
Nimechoka haya unayonifanyia humu ndani.
Ewa. Sasa we mwanamke unataka nikufanyie kitu gani sasa ili urizike? Kwa sababu kama ni chakula kipo ndani, ukihitaji matumizi yoyote mimi nakupatia. Kila kitu ambacho unahitaji nakupatia. Sasa ni kitu gani ambacho unahitaji nikufanyie zaidi ya hiyo?
Mimi nashindwa kutulia na mwanamke mmoja. Yaani mimi kwangu unakosa nini? Hmm? Unakosa nini kwangu? Mpaka ukaenda kutembea na wanawake wengine huko nje.
Ni mwanamke gani ambaye nimetembea naye zaidi yako?
Sikiliza mwanaume. Jana usiku nimeshika simu yako nimekuta umemsave mwanamke my wife tofauti na mimi. Kwa nini mnashindwa kutulia na ndoa zenu? Ina maana yani nifanye kipi hasa ili ujue kama mimi nakupenda wewe?
Sasa wewe mwanamke, yaani umekuta mwanamke nimemsave my wife kwenye simu yangu mimi ha? Kuna mwanamke mwingine ambaye unaweza nikamsave my wife tofauti na wewe?
Ndo nikuulize wewe, my wife tofauti na mimi. Ina maana una mwanamke mwingine tofauti na mimi.
Au sio? Hivi unajua hakuna mwanamke mwingine ambaye nampenda zaidi yako. Ha?
Naaminije? Fanya niamini.
Unaniumiza sana unaposema kwamba unaondoka kwa sababu umekuta namba imeseviwa my wife kwenye simu yangu. Hakuna namba nyingine ambayo nishai kuisave kwenye simu yangu my wife tofauti na ya kwako. Haipo nyingine tofauti na ya kwako wewe mke wangu.
Kwa mimi nisijijue, namba yangu mimi nisijue. Mbona unataka kunichezea wewe mwanaume?
Mimi nakumbuka jana mtu ambaye alinipigia akiwa wa mwisho ni wewe hapo, na simu yako sikuweza kuipokea kwa sababu nilikuwa busy, na uliniuliza usiku, mbona hujapokea simu yangu, nikakuelekeza na ndo namba ambayo nilipigia. Hata ukiangalia hapa namba yako kabisa.
Si namba yangu hiyo.
Sasa unauliza ni namba yako, kwani namba ya nani? Sasa muda mwingine unapokuwa unakuja kufanya maamuzi, basi fanya uchunguzi, jaribu kuangalia. Sasa hivi umechukua mabegi unataka kuondoka.
Amna mume wangu, ni wivu tu, samahani. Mimi sikuangalia namba.
Unajua kuna vitu vingine vinahitaji akili na umakini. Yaani kuna vitu vingine havihitaji kukurupuka.
Sawa, naomba nisamehe.
Unapokuwa na mtu wako unampenda, yaani maanake kuna namna fulani inaonyesha kama unipendi. Sasa kwa sababu unafika unachukua maamuzi eh. Sasa ulikuwa unafikiria hapo unaondoka, kama nisingekuja nisingekuona hapo unaondoka, unafikiria ingekuwaje?
Samahani, naomba nisamehe mume wangu. Samahani, naomba nisamehe.
Nimeshakusamehe muda mrefu, unaweza ukasimama.